This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Naendelea na kuchochea moto wa matayarisho. Praise the name of the Lord. Kuchochea moto wa matayarisho. Wakati tumeingia katika majira ya muondoko wa Mungu ama revival, kwa sababu revival ni muondoko wa Mungu. Wakati tumeingia katika majira hayo, ujue ya kwamba hayo ni majira ambayo Mungu huwa anatembea akiwa na kusudi la kufanya jambo fulani. Praise the name of the Lord. Pengine ni jambo jipya ambalo halijawahi kutendeka tena, ama ni jambo ambalo limewahi kutendeka lakini linatendeka in a new dimension. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio tunaita revival. Na wakati Mungu amefikisha majira kama hayo, inahitajika kujitayarisha. Inahitajika watu ambao lazima wawe tayari. Praise the name of the Lord. Njia moja ya kukaa tayari ni kuomba ukikesha. Na tumekuwa tukiangalia hilo neno katika Matthew chapter 26 na mstari wa 41, mahali Yesu anasema ya kwamba watch and pray ili msije mukaingia katika majaribu. Bwana asifiwe. The spirit is willing but the flesh is weak. Hallelujah. Najua tumekuwa tukijiombea hiyo neema kwa sababu kazi ya neema ni kushughulikia kila element ya udhaifu katika miili yetu. Kuna mambo ambayo Mungu anaweza taka kuaccomplish katika maisha yetu ama kupitia sisi, lakini hali ambayo tulio nayo ni ya udhaifu. Wakati Mungu anakulocate, anakupata uko katika hali ya udhaifu, na hapo ndipo panahitajika hiyo neema. Praise the name of the Lord. Kwa sababu neema ni uweza wa Mungu ambao unafanya kazi ndani yetu. Kuna mambo ambayo Mungu alitaka kuaccomplish kupitia Ibrahimu na Sara, lakini majira ya Mungu kutimiza yale mambo ambayo aliyahitaji yatimie kupitia Ibrahimu na Sara yaliwapata katika majira yao ya udhaifu. Oh, hallelujah. Yaliwapata wakati ambapo walikuwa wamekosa nguvu, wakati ambapo wanaonekana hawawezi. Hata Sara mwenyewe maandiko inasema ya kwamba alikuwa amezeeka na amepita hata hiyo majira ambayo kuna raha ya kuzaa. Lakini kwa sababu kila revival huwa ina special grace. Hallelujah. Hiyo neema ndio ilishukia Ibrahimu na hiyo neema ndio ilishukia Sara na ikawapea ability. Hallelujah. Ama ikawa align, ikawa position katika standard za Mungu za kuweza kufikia ama kutimiza kile ambacho Mungu alikuwa na demand wakati huo. Hallelujah. Kwa hivyo tuna nafasi mzuri wakati wa matayarisho ya kupokea hiyo neema. Praise the name of the Lord. Ukisoma mistari kadhaa mahali ambapo Yesu anazungumza maneno haya, utaona hata yeye alikuwa katika level ama katika wakati wa udhaifu. Oh, hallelujah. Unakumbuka wakati alikuwa anaomba kule Mount Gethsemane, ilikuwa ni nyakati za mwisho, na maandiko inasema hata Yesu mwenyewe akainua mikono Akasema kama ni yeye anaulizwa hangeendelea. I'm just paraphrasing. Hallelujah. Anapomwambia baba yake Mungu wa mbinguni, take away the cup from me, ni kama alikuwa anasema ya kwamba kama ni mimi, hii safari ambayo imebakia singeendelea nayo. Naye kwa sababu alijua it was not about him, it was about the Father in heaven, and it was about the generations, it was about the salvation of the entire world. Akainua mikono na akasurrender to the will of the Father. Praise the name of the Lord. Na maandiko inasema at that very moment, katika hali hiyo ya udhaifu wake, malaika akashuka kutoka mbinguni na akatiwa nguvu. Ile nguvu alipokea sio ya kuendelea na kitu ingine, alipewa nguvu ya kuendelea na kukesha. Haleluya. Alipewa neema ya kukesha. Mtu aseme neema ya kukesha. Praise the name of the Lord. Maana maandiko inasema when the angel strengthened him, maandiko inasema akaomba tena zaidi. Hata wewe kile umekuja kupokea hapa Mizpah na kile Mungu anataka upokee majira haya ni neema ya kuomba tena zaidi. Haleluya. Ni neema ya kufanya nini? Ya kuomba. Sijasema zaidi. Nimesema neema ya kuomba tena zaidi. Kwa sababu unaweza sema niliomba jana. Unaweza sema hili jambo nililiombea juzi, sasa ninangojea. Hapana, utaliombea tena na utaomba hata zaidi. Na hiyo ndio neema na kuombea upokee katika jina la Yesu. Hiyo ndio neema naomba Mungu akupokeze, neema ya kuomba tena. Unajua shida ya wanafunzi ilikuwa moja. Yesu anakuja anawaamsha, wanaomba dakika mbili. Si kwamba hawapendi maombi, ni kwa sababu anawasukumia kuombea kitu moja. Anawasukumia kuombea kitu moja. Tuliomba asubuhi, tumeomba mchana, na ameona hatuwezi kulala, ametupeleka mlimani, tumeomba safari ya kwanza, alafu ameenda, amerudi tena, ametuamsha. Tunamuuliza ajenda ni gani, anarudia tu ile ajenda. Anaenda tena kuomba, anarudi, anatuamsha, anatuambia tuombe tena tu ile ajenda. Mili ni midhaifu. Ndio Yesu akasema, hii mili, roho inapenda lakini mwili haupendi kitu moja. Huu mwili haupendi kitu moja. Lakini majira haya tunakwama na jambo moja. Oh, haleluya. Ndio maana tunaambia Mungu lazima tupokee hiyo neema ya kuomba tena na zaidi, ya kuomba tena na zaidi, ya kurudi hapo tena na kuombea, ya kurudi hapo tena na kuombea. Kwani unafikiri Hana aliombea mambo ngapi hiyo miaka yote aliomba? Yes. Hana aliomba mambo ngapi? Maandiko inasema aliomba miaka mingi. Haikuwa mwaka moja, haikuwa miaka mbili, lakini sidhani aliombea biashara. Sidhani aliombea huduma ya Eli, maana alikuwa mkuhani wake. Sidhani aliombea watu wengine. Shida yake ilikuwa moja. Shida yake miaka yote akija mbele za Mungu ilikuwa tu moja. Haleluya. Oh, haleluya. Na mpaka wakati anatendewa na akabarikiwa, wakati wa kuleta shukurani, sasa anarudi anasema, na ninapenda hiyo, anasema sasa mimi Hana ndio bado nimerudi.
And so that you don't mistake me with the one thing that I used to pray, this time round I'm here for thanksgiving. But hata shukurani zile ninatoa ni kwa ajili ya lile jambo moja. Maana alikaa katika hilo jambo mpaka Mungu akatenda. Shida yetu inakuwaga hiyo ya kwamba hatutaki kuomba tena na zaidi. Glory be to God. Sasa Mungu atupe hiyo neema. Mungu atupe hiyo kibali. Hata ukisikia mawazo inakataa kuenda hiyo njia, unaisukuma. Praise the name of the Lord. Hata ukisikia mawazo ni kama sasa inataka kususpend hilo jambo, ichukulilie jambo lingine, wewe unakataa, unasukumia hilo jambo moja, unaliombea, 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 unaliombea mpaka Mungu akiwa mbinguni anasema this is the time. Anasema this is the hour. Oh, hallelujah. Na Yesu hakujua masaa hayo wanaomba. I believe hakujua hiyo ilikuwa masaa ambayo hao maaskari wakuja kumshika walikuwa wakuje. Hallelujah. Lakini kuna kitu ilikuwa inamsukumia na inamuonyesha ya kwamba hatuwezi lala. This is the hour. Hallelujah. Hata sisi tunasema haya ndiyo masaa na haya ndiyo majira ya yale mambo ambayo Mungu ameishi kutaka kufanya yatimie katika jina la Yesu. Na kwa sababu anatafuta watu kama hao ambao wanaomba tena na zaidi, naomba wewe ndio utapatikana katika jina la Yesu. Nasema wewe ndio utapatikana katika jina la Yesu. Na hiyo ndio njia ya kujiweka tayari katika hali hiyo ya kuomba na kukesha na kuzingatia yale ambayo Mungu anataka tuzingatie. Praise the name of the Lord. Another thing ambayo nitasema kabla nitoke hapo, kile ambacho huwa kinafanya tuchoke ni kwa sababu tunaombea mambo yetu, na mambo yako inaweza kukuchosha kwa haraka, especially wakati unaona haifikii ama haitimii kulingana na timeline yako. Praise the name of the Lord. Kwa sababu mambo yako iko na timeline. Mambo ya mwanadamu ina muda fulani. Kile kinafanya huwa tuchoke ni kwa sababu tunaomba na ratiba yetu wanadamu, tunaomba na programu yetu, lakini Mungu hataki tuombe na programu zetu. Ndio maana anataka tu suspend anything that is of our own. Tuanze kubeba mizigo yake, tuanze kusumbuka na yale mambo ambayo ni yake, ambayo tunajua hatuna muda fulani. Kile tunajua ni itakuja kutimia, lakini hatujui itatimia lini. So na ukiwa hivyo, si you can pray forever. Haya. Mambo ambayo umeahidiwa itatimia na hauna pressure ya muda fulani, si utaiombea milele. Praise the name of the Lord. Lakini yako utaanza kuhesabu miaka. Seme sasa niliahidiwa nitaenda ng'ambo, niko 90. Ikae tu. Hata Sara alisema ikae. Maana alikuwa anaomba kulingana na ratiba yake. Alikuwa anaomba kulingana na standard zake. Anapiga miaka, anaona ya menopause imepita. Sasa hata hawa wanamletea ujumbe, wanamletea Sara, wanamletea hata amepita hiyo miaka na ameenda sana. Akacheka. Maana anashangaa sasa hawa, kwani hata hawapigagi mahesabu kidogo? Hata hawaniangalii. Hii ni mambo ya macho, sio ya roho. Hamuoni hata vile nimezeeka. Lakini ilikuwa kalenda yake. Na kama alikuwa anaomba, alikuwa ameshaacha kuomba. Praise the name of the Lord. Lakini hata yeye katika hiyo level ya udhaifu wake alihitaji neema.
Neema. Na Wahibrania 11 na mstari wa 11, hapo ndio huwa inatuonyesha kuna kitu kilitendekea Sara. Hakupata mtoto in the natural way. Hakupata mtoto katika udhaifu wake. Hakupata mtoto katika kulemewa kwake. Hakung'eng'ana na kunyonyesha yule mtoto. Hakung'eng'ana ya kwamba mifupa yake sasa haina nguvu ya kubeba huo mtoto. Hapana. Hakukosa raha ya kutembea kama wamama wengine na mtoto. Hiyo raha alikuwa nayo kama ya msichana mdogo. Kwa sababu gani? Waibrania 11 na 11 inasema she was enabled. Akiwa amepita miaka ya kuzaa akawezeshwa. Hiyo kuwezeshwa ndio naita neema. Maana neema ni kuwezeshwa. Hata wewe na kuombea uwezeshwe katika jina la Yesu. Wezeshwa kubeba mizigo ambayo unaona ni migumu. Wezeshwa kuenda hiyo safari ambayo unaona imekuwa ngumu katika jina la Yesu. Najua mwisho wake kuna kitu kitazalika, na kile kitazalika kitakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Najua kuna kitu Mungu anataka kizalike. Ndio maana pengine unafika mwisho, ndio Mungu awe na mwanzo. Haleluya. Kubali kufika mwisho, ndio Mungu awe na mwanzo. Amen. Mimi nakuombea uchoke na mambo yako. Praise the Lord. Yaani ile mahali unafika sasa unaambia Mungu, pahali nimefika sasa fanya kile unataka. Wewe fika hapo uone vile Mungu atashuka the next day. Na kama una doubt uliza Hana. Hata yeye alifika bahali akasema, hata huyo mtoto nimeishi kugojea, sasa atakuja kunisaidia na nini? Si unibariki tu ndio ijulikane ninaweza zaa nikupee. Tumalizane hiyo story. Aliposema hivyo, that very morning, huyo kuhani na ameishi kwa hiyo madhabahu miaka yote. Hiyo miaka yote aliomba huyo pastor anakuaga hapo. Hiyo tu siku yenye saa Hana anasema sina haja na hiki. Huyo kuhani akamwangalia akamwambia, na wewe ni nini baya? Akamwambia, na kile unatamani itimie. Was it done? Yes. Kumaanisha ni Hana hakuwa amechoka, hakuwa ameachilia kile ambacho Mungu alikuwa anataka aachilie. Hata wewe ni vile haujaachilia. Praise the name of the Lord. Hata wewe ni vile haujaachilia. Kubali kuachilia. Amen. Kama ni miaka ambayo umeshikilia, wewe achilia hiyo miaka, utaona kesho muujiza wako utatendeka. Praise the name of the Lord. Wewe kubali kuachilia hiyo delay ambayo kila wakati unataja, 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 unataja. Kubali kuachilia hiyo delay, utaona vile muujiza utashuka kesho. Amen. Kubali kuachilia your prayer points. Sometimes tunakuja na prayer point. First day, second day, third day, fourth day, fifth day. Hata Mungu akijaribu kupindua hiyo bado unakuamilia. Hata wewe kubali kubadilisha hiyo prayer agenda. Uone ya kesho ile utashughulika nayo ndio itakuwa ya Mungu, na hiyo ndio itazalisha muujiza. And the good thing about this season, haya majira ya mambo kama haya, ni ya kwamba kile ambacho kinatendeka, haleluya, kile ambacho kinazalika sio kwa manufaa yako, ni kwa manufaa ya Mungu. Sio kwa faida yako, ni kwa faida ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kile ambacho kinatendeka at that season, especially majira ambayo tuko, kile kinatendeka majira haya, maombi ambayo tunaomba na matokeo ya hayo maombi, hatuna faida. Faida ni kwa Mungu. Faida ni kwa Mungu. Kama hiyo biashara ambayo unataka kuanzisha, Faida ya kwanza sio ya Mungu, utakaa nayo katika maombi. Haleluya. Unaweza ibeba miaka kadhaa katika maombi bila kuzalika, mpaka wakati ambapo Mungu anaweza kulocate agenda yake katika your prayer agenda. Praise the name of the Lord. Mungu atusaidie that we shall align well. Nilikuwa nanena benefits of keeping watch. Moja ni kwamba tunapata a time to communion ama to commune with God. Tunapata nafasi ya ushirika na Mungu. Hallelujah. Faida ambayo huwa tunapata ni ya ushirika na Mungu. Wakati Mungu anamuita Musa mlimani, akaenda akakaa siku nyingi, 40 days, ako pale anakesha mbele za Bwana. Kile ambacho tunaona ni matokeo ni ya kwamba Mungu anamfunulia moyo wake. Mungu anamuentrust na siri za moyo wake. Hallelujah. Mungu akamfunulia moyo wake. The same thing with David. Psalms 27 verse 4 na pia Psalms 84 verse 1. The same thing tunaona Daniel chapter 9 na mstari wa 22. Hizi example zote zinatuonyesha watu ambao walijitoa katika hali hiyo ya kukesha, na matokeo yake ni kujulishwa yale mambo ambayo yamefichika kwa macho ya wanadamu. Haleluya. Yale mambo ambayo haiwezi kuonekana kwa macho ya kawaida. Kwa hivyo hali hii ya kukesha, tukiwa tunaomba yale mambo ambayo yanalingana na moyo wa Bwana, yanatupatia nafasi ya masikio na macho ya kiroho kufunguka. Wewe unapata an advantage ahead of others, ya kwamba unaweza kujua mambo wengine hawajui. Wewe unaweza ona mambo wengine hawaoni. Haleluya. Na ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu akuwezeshe kuona mambo watu wengine hawaoni. Mungu akuwezeshe kusikia mambo ambayo watu wengine hawasikii. Oh, haleluya. Inaweza kuwa hivyo hata pengine saa hii nazungumza, kuna watu bado wanaona mambo fulani. Kuna watu wanasikia mambo fulani. Na tunaweza kuwa kwa ibada kama hii, lakini watu wanasikia vitu tofauti. Hiyo inategemea level yako ya kukesha, level yako ya watching in the presence of God. Hallelujah. Na tulisema hii kukesha is not the physical act ambayo tunajua. Ile huwa tunasema tumeenda kukesha. It is beyond your physical act. Hallelujah. Ina entail everything. Masaa yako, nia yako, motive yako, attitude yako, everything, humility yako. Inategemea hiyo yote. Na hiyo ndio ilikuwa moyo wa Daudi. Na kama kuna mtu ametujulisha siri za Mungu nyingi, ilikuwa Daudi. Ilikuwa Daudi. Imagine at those days za Daudi, Mungu alikuwa amemuentrust na serious prophecies about the birth of Jesus. Yani vitu serious. Hallelujah. First Peter ilikuwa inasema nini? Be serious. Amen. Mungu atusaidie. Number 2 benefit ni transformation. Transformation. The Bible is very clear in First Chronicles, Second Chronicles chapter 3, 17 na 18, ambapo inasema ya kwamba the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty or there is freedom.
But we all with unveiled faces, seen as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same likeness from glory to glory, all together by the Spirit of the Lord. There is a transformation that you attain. Kuna kubadilishwa. Mawazo yako inabadilika. Mtazamo wako unabadilika. Vile huwa unafanya mambo inaanza kubadilika. Hiyo inatokana na hii neema. Wale watu ambao wanapenda kukaa mbele za Bwana, wanachukua masaa yao mengi mbele za Mungu, hata vile huwa wanafanya mambo yao ni tofauti. Ndio maana pengine hatuelewekagi sana. Watu wanajaribu kutuelewa, hawatuelewi. Ni kwa sababu tuko tofauti, na sio kupenda, ni vile tuna level fulani. Hallelujah. Ni vile tuko na level fulani, na unaweza taka watu waone vile unaona na hawataona vile unaona, kwa sababu level za transformation ni tofauti. Hata pengine utatoka hapa Mizpah, mahali utaenda mahali unashiriki, utaanza kuongea mambo watu wanakushangaa. Na hii mambo unaongea hatuyaelewi. Hii mambo unatoaga wapi? Wewe usijali, ni kwa sababu umeattain another level. Kama ni mhubiri wa hii lifestyle ya kukesha, kutulia mbele za Bwana, kudownload from the heart of God, wewe ukipata nafasi unaongea mambo watu wanashangaa mambo unatoaga wapi? Hiyo ndio transformation ambayo ninazungumza. Mungu anakutoa katika level ya kawaida, anakuweka into an extraordinary level, anakutembeza katika viwango ambazo sio za kawaida. Maandiko inasema from one glory to another glory. May you be a partaker of the same grace. Be a partaker of that transformation. Naomba maisha yako ya reflect that transformation katika jina la Yesu. Mungu akuentrust hata na hekima ambayo imepita kawaida. Mahali umeajiriwa unaongea mambo ambayo sio ya kawaida. Unatatua mambo wanashangaa uliyatatua namna gani. Una hekima ambayo sio hekima ya kawaida. Haleluya. Wakati James na Peter walipewa opportunity ya kusimama mbele ya the Sanhedrin, kwa sababu walikuwa watu wa hii lifestyle, walikuwa wana download mambo kutoka kwa moyo wa Bwana. Hawajasoma vitabu kwa sababu hawajui kusoma, lakini walipopewa nafasi, especially James, aliongea, akaongea, akaongea, kila mtu akajua hawa watu hawawezi ongea hii mambo peke yao. In fact, the Bible says they were unschooled. Everybody knew hawajaenda shule, lakini hekima ambayo wako nayo imepita ya hao wa the Sanhedrin ambao ni wasomi. Ni kwa sababu ya hii lifestyle. I believe somebody is desiring something. Amen. Na ndio tulisema hii haitaki watu wa hit and run. Hii inataka watu ambao wanatulia. Kiingereza kizuri inaitwa tarry. Ni kukaa hapo as if nothing else happened. Hallelujah. As if nothing else is happening with you. Watu wanaona kama mambo yako ilikwama. Watu wanaona kama ulisahau kule ulikuwa unaenda. Lakini mwishowe, wakati hiyo neema ya transformation itakubeba, wale walikuona umebaki nyuma watashangaa ulienda aje mbele. Amen. Glory to God. Pressure ili pile up kwa wana wa Israeli wakati Musa amewaleta to the Red Sea, na wamekaa hapo wanaona mambo sasa yetu imefika mwisho. Lakini desire ya Mungu ilikuwa nini? Tarry. Come. Kesheni hapa. Be still.
Wacheni pressure. Wanauliza Musa, unatuambia tuache pressure namna gani? We hauoni hii ni hatari? Hawa maadui unawaona hapa watatufikia hapa, watatumaliza. Na tumejua hata unapotuambia tunyamaze, we unatuambia tunyamaze, ilikuwa deal yako na huyo Mungu yenyu, mkuje mtumalizie hapa. And it was true. They were very genuine. Now I don't blame them. Missionary, you can't blame them. Hata kama ni wewe ungefanya nini? Ulikuwa unajua kuna safari ya siku ngapi ya kwenda promised land. Na ile raha iliwatoa Misri ni kwa sababu walijua in 3 days milk and honey. Lakini wameenda, wameenda, wamefika bahali, Mungu ni mwenyewe anaambia Musa, ambia hawa watu yote pitieni hii. Na kila mtu anajua hiyo barabara hakuna mahali itatupeleka, itatupeleka tu jangwani. Hauoni hiyo ilikuwa deal? Ilikuwa mpango ya Mungu na Musa according to the mindset ya wana wa Israeli. Lakini kumbe Mungu alikuwa anawaweka mahali panaitwa waiting room, holding room. Hallelujah. Kwa sababu hata kama unaenda kuona boss akwambie ingia hapo kwa holding room, utulie hapo, si kusema umenyimwa nafasi ya kuona mkubwa. Hallelujah. Ni ili uwe na ample time wakati utaingia kumuona. So kuna holding room. Hata ofisi yetu pale ina waiting room, inaitwa lobby, mahali unatulia ukikojea kuingia mahali ambapo masaa yako itakutosha. Kwa hivyo Mungu pia anatuita katika hii neema na katika hii lifestyle, anatuhold mahali, ndio transformation, ndio kitu iumbike vizuri na iumbike vile inafaa, so that akikuachilia kila mtu atajua kuna kitu imekutendekea, kuna kitu itatendeka. I pray may that transformation begin to manifest. Pengine umetulia siku 3, pengine umetulia wiki moja, pengine umetulia siku 7, pengine hii ni siku ya 21. I believe hauendi vile ulikuja. I believe hauwezi toka vile uliingia katika jina la Yesu. Lazima kuna transformation. Amen. Na sio ile inatokana, inaambatana na your desire, ni transformation ambayo inalingana na moyo wa Bwana na kile Mungu alikuwa amekusudia. Praise the name of the Lord. Yes. Number 3, we give. Huwa tunapatia Roho wa Mungu nafasi ya kuchunguza ama kupeleleza mioyo yetu. Hallelujah. Romans chapter 8 verse 27. Romans chapter 8. Maandiko inasema ya kwamba yeye ambaye huchunguza mioyo yetu anajua kile mawazo, what the mind of the Spirit is, because he intercedes for the saints according to the will of God. So hali hii ya kutulia mbele za Bwana, ya kuchukua masaa yetu mbele za Bwana, inaruhusu Roho Mtakatifu, inampea nafasi ya kupeleleza mioyo yetu. Hallelujah. Psalms 26 verse number 2. Examine me, examine me, O Lord, and prove me. Test my mind and my heart. Huyo alikuwa Daudi. Zaburi 26 mstari wa pili. Chunguza moyo wangu na unithibitishe. Na ninapenda hiyo. Kuna watu Mungu aliwaleta katika hii lifestyle ili aweze kuwadhibitisha.
so that you get the approval that you deserve. Praise the name of the Lord. So kazi ya Roho Mtakatifu ni kuchunguza mioyo, ndio kile ambacho hakifai kishughulikiwe. Haleluya. Kwa sababu tunakuja na mambo mengi, tunakuja tumebebana, tunakuja na mawazo mengi. And I can give you the example of Hannah. Hiyo miaka mingi alikaa mbele za Mungu, Roho Mtakatifu alipata nafasi ya kusearch out in her heart na kualign everything according to the will of God, ndio aweze kubeba ile ambayo ni makusudi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Wakati mwingi kile huwa kinatuleta mbele za Mungu ni msukumo wa mambo ambayo katika maisha yetu hayaendi vizuri. Have I said something? The entry point ya watu wengi katika hii lifestyle ni wakati mambo katika maisha yao imeharibika, na wanakuwa na ile mbio na ile pressure ya kutaka kuona hiyo mambo imebadilika. Hallelujah. Lakini wanapokuja day 1, day 2, nothing is happening. First week, second week, nothing is changing. Lakini by the time wakuje kurealize, wameshakamatwa katika lifestyle fulani, wamezama katika kijito fulani ambapo hawawezi kujitoa. Because the more you are pushing, the more you are taking yourself deeper. The more you are taking yourself deeper. The more you are taking yourself deeper. Na kama vile katika kilindi cha maji mengi, kuna level unafika ambapo hauna your own control. Kweli si kweli? Sasa ni maji ikubebe na ikupeleke kule unataka. Kama haujui kuogelea, wewe mambo yako inakuishia hapo. Praise the name of the Lord. Hata mambo ya kiroho huwa namna hii. Tunaingiaga tu ufuoni, tunaanza kushughulika pole pole, unajipata umeingia ndani, umeingia ndani, unafika kilindini, sasa unabebwa na neema. Naomba ufike hiyo level ya mambo ya kiroho. Natangaza ufike hiyo level ya mambo ya kiroho katika jina la Yesu. Naomba hii wave ya revival ikubebe, ikufikishe kilindini, where you will be helpless, where you cannot control yourself. Mungu akikwambia kesha, unakesha. Mungu akitaja 40 days fasting, hauna budi. Mungu akikwambia funga biashara, unaachana nayo. Hallelujah. Unaona mtu anapiga kifua, anaambiwa ati hawezi pata leave ya kwenda fasting, anamwambia it is either I go ama hii kazi iachane. Kama hujafika hiyo level, bado kuna kilindi utaingia. Hallelujah. Bado kuna kilindi utafanya nini? Utaingia. Na it is possible to get there. Shadrach, Meshach and Abednego, they were there. They were there. Kuna kilindi walikuwa wamefika, a place of no return. Hai, si Mungu tufikishe hapo katika jina la Yesu. Si Mungu tufike hapo, na hii wave ya revival itubebe, itubebe, ituzamishe katika kilindi ambacho tutafika kama Shadrach. Yaani mtu anasimama anasema tunajua Mungu wetu atatuokoa, na hata asipo hapo hatujulikani, hapo hatuwezi ingia, hiyo kitu hatutainamia. Huyo sio mtu ako kwa level ya kawaida. Huyo sio mtu ametaganilia ati anachunguza pande hii ikiumana achomoke.
Hakuna, alikuwa ameingia ndani. Ni either do or die. Praise the name of the Lord. Hata wewe patia Roho Mtakatifu nafasi ya kuchunguza moyo wako, ndio ile nia mbaya ing'olewe, ndio yale mawazo mabaya yang'olewe, ile roho mbaya itolewe, ufikishwe mahali Mungu anatawala maisha yako. Waombezi, tufike hiyo level. Waombezi, tufike hiyo level. Waombezi, tufike hiyo level. Katika jina la Yesu. Mahali hatuangalii masaa. Bwana asifiwe. Mahali hatuangalii masaa. It is possible. We have our history and we have the history of revivals. It is possible for people to be in one place days and weeks and months, suspending everything and nothing go wrong. Hao watu wote wa Azusa Street, Rita, were they not employed? Were they not having families? Were they not working? Were they not supposed to eat? What was happening when they were there many days, many days on the streets, day and night, worshiping, praying? What was happening? Wani hawa disciples hawakuwa wanafanya kazi? Walioenda the night of Pentecost, huko walijifungia nyumba, hawakuwa na familia. Because those that were there were not the 12 only. They were more. Na hao wengine wote walikuwa watu bachelors. Ati hawanaga kazi. Hawana, they had, but that was not the priority. Hallelujah. Kuna level unafika na mambo ya kiroho, na ni Roho tu Mtakatifu atakusaidia kufika hapo. Kama tunataka kufika hapo, tuwe watu wa hii lifestyle. Hii lifestyle, the lifestyle of dwelling in the presence of God. Hallelujah. The lifestyle of not disengaging. Amen. Yani mawazo yako ni focused all the time to what the Spirit is saying. Amen. That the whispers of the Holy Spirit will be audible to you. Lazima to practice kusikia Roho wa Mungu even in the noisy environment that is out there. Hallelujah. Lazima tuwe watu wa kusikia Roho Mtakatifu akizungumza hata katikati ya kelele za huko nje. Maana hatuwezi kukaa hapa usiku na mchana. Ati sasa ulitoka nyumbani unakaaga hapa. That is not what I mean. What I mean ni ya kwamba even wherever you are, you are connected. You are. And that is what Mary desired. The Mary of Bethany. Wakati alikaa miguuni pa Yesu, akakaa hapo masaa mengi. Martha ako huko jikoni anashughulika mpaka akakuja kunungunika. Naye Yesu akamwambia Mary, akamwambia Martha, wachana na dada yako, kile amechagua ndicho cha dhamana na hakitaondolewa kutoka kwake. Naomba Mungu atusaidie, tukikamata hii kitu tusipoteze, na kuombea Mungu akusaidie. Ukikamata hii kitu hata uzeeni hautaachilia, katika jina la Yesu hatutaachilia. Amen. Wacha niongeleshe Lita, hatutaachilia. Na ninapenda vile tumesukumia. Praise the Lord. Hatutaachilia. Hata tukiajiriwa makazi kubwa kubwa bado hatutaachilia. Hallelujah. We can still suspend some things and find a time to go communion, to give the Spirit an opportunity to examine us and to take us deeper, and to take us deeper, to take us deeper, to take us deeper, because the deep always calls unto the deep. So there is no way, there is no day utasema nimefika. Hapana. Hakuna siku utasema umefika. Because when you get to one deep, that depth begin to call for another depth. Ukifika tena Ile umefika inaanza kuitia ingine. Na inakuwa ndio lifestyle. That is what now I'm talking about, the lifestyle. That you don't get enough of it. Hallelujah. There is a song we used to sing. I don't know why we don't sing it nowadays. My people are there. The more I know you, the more I want to know you. Do we have such a song? Ama ni zangu? I think we had such a song. The more I know you, the more I want to know you. Yaani vile umejua mtu, ndio unatamani kumjua zaidi. Praise the Lord. Ndio huwa watu wanasema hata wale wameoana hata wakiwa miaka 70, mimi sijafika huko, hata 30, hata 80 na 90 bado wanataka kujuana. Kwa sababu every time anajimanifest na kitu tofauti. Every year anakuja tofauti. Ulifikiria umemjua, anajimanifest na njia nyingine. Sasa unatamani kukaa na yeye sana ndio uendelee kumjua zaidi. Kwa sababu hata the beginning point mahali mlikutana mlitaka kujuana. Na language ilikuwa wacha tujuane. Hiyo kutaka kujuana mkaamua kukaa pamoja. Hata kukaa pamoja bado inakuwa ni kujuana. Hata mambo ya kiungu yako tu hivyo. The more unamjua, the more unataka kumjua zaidi. Kilindi cha kiitia kilindi kingine. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Sinifikishe hapo. Nimefika tu namba 4. Ni namba 4 ama namba 3? Namba 3. Tutapata tu nafasi nyingine tutazungumza hizo zingine. Praise the name of the Lord. Lakini hiyo ni ya muhimu sana. Hiyo ya kutaka kuingia kilindini. Kuna watu walitosheleka na pale tu ufuoni. Because they don't want risk. Hiyo ni level ya deep, ni level ya hatari. Ni level ya matisho. Ni kupoteza to an extent. Lakini hiyo ndio level ambayo maandiko inasema in Psalms, is it 123? One something verse 23, 107 verse 23. That talk about them that went into the deep waters. Hawa ndio ambao walishuhudia matisho ama mazuri ama makuu ya kilindini. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kama unataka maisha ya ufuoni, wewe utadili tu na vitu ya ufuoni. Na si unajua ni nini vitu zinakaaga kwa ufuoni? Hata samaki wale watamu wanapatikanaga wapi? Kilindini. Wale warembo zaidi wanapatikanaga wapi? Huku kwa maugororo, huku ni clubs, ile minyongoro, catfish, huyu anasema jorori. Vitu hazina maana. Vitu hazina maana. Wewe muombezi unataka hizo vitu? Unataka kukaaga tu na vitu za hapa hapa. Hata samaki yake, hata nyama yake ukikula ni ile maji maji. Wewe deal na vitu za huko ndani. The whales and the sharks. Ni za huko ndani, hazikaagi hapa hapa. Hata hizi tunaleteagwa kwa inaitagwa nini? Aquarium. Tunawekewa hapo. Tunakaaga tukiziangalia usiku mzima. Ni maridadi maridadi. Hazipatikani hapa kwa Hogororo, hapa hapa kwa maji, hapa hapa Luele. Inaitagwa Luele. Sio ya hapo. Sio ya hapo. Hiyo vitu inatolewa in the deep seas. Kuna vitu za deep seas za kiroho. Secrets za Mungu ni mambo ya deep sea. To be entrusted na siri za Mungu ni mambo ya deep sea. Kwa hivyo hata ukija na ni siku 3 siku 4 ndizo umesikia kabisa nataka kukaa mbele za Bwana. Yaani una engage fully, uninterrupted, undistracted, una dedicate fully. Napenda hata wale huwa wanazima simu. Yaani hawataki anything.
Lakini unajua hata unaweza sema simu, lakini hiyo ni physically. Lakini mentally na spiritually bado uko disconnected. Me, I'm talking about hiyo hali ya moyo. Umededicate moyo wako kwa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anachukua ushukani. Yeye ndiye anachunguza moyo. Hallelujah. Yeye ndiye anaterefa, yeye ndiye ana drive, yeye ndiye anasukuma. Praise the name of the Lord. Hauna masaa yako, hauna kitu chako, wewe unasukumwa na vile Roho Mtakatifu anahitaji. Acha nifikishe hapo. Tusimame ili tuweze kujiombea katika jina la Yesu. Najua tumejiombea neema na tumeomba hiyo neema. Sasa nataka tulilize mioyo yetu kwa Bwana na tumwambie Roho Mtakatifu, examine our hearts. Examine my heart. Take me deeper. Take me deeper to the level that you desire, that I will be able to understand the mysteries. Kuna mambo ya kiroho yanaitwa mysteries, mafumbo, mambo ambayo kwa ukawaida hauwezi kuyaelewa, lakini wakati umefika kilindini, hayo mambo yanaanza ku make sense. Praise the name of the Lord. Kuna level ya dedication haiwezi ku make sense until you go deeper, until you get yourself to some levels. Hallelujah. Watu wanashangaa shule tu ni holiday. Kama mwalimu mmoja ninaona ka holiday kadogo hivi Mizpah. Mwingine ni shamba. Mwingine ni kutembelea jirani. Mwingine ni kuenda kusoti mambo yake. Lakini mwingine kama akinalita ka holiday kidogo Mizpah, ka holiday kidogo maombi, ka nafasi kidogo mlimani, ka mzafa. Hao ndio watu wanaitwa deep water merchants. May God give us that grace of deep water merchants. Katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nataka kuwa that deep water merchant. Mtu ambaye anatamani mambo ya undani. Mtu ambaye anatamani mambo ya huko ndani. Mambo ya huko ndani, mambo ya huko ndani. Tumechoka na mambo ya kawaida. Hata wewe choka na mambo ya kawaida. Choka na engagement ya kawaida. Choka na relationship ya kawaida. Choka na fellowship ya kawaida. Tamani mambo ya ndani, ya ndani, ya ndani, ya ndani huko. Tamani hiyo mambo katika jina la Yesu. Wacha kutamani yale mambo ni kawaida, watu wamezoea. Ushuhuda ni wa kawaida, watu wamezoea hiyo mambo. Kuna level za undani ambazo Bwana anataka tufike, na ni katika hii lifestyle ambapo tunafika katika hizo viwango katika jina la Yesu. Kama ni ufunuo, tutakuwa na ufunuo wa undani katika jina la Yesu. Tumekuja na njaa na kiu ya mambo ya kiroho. Tumeleta njaa na kiu ya kutaka kujua moyo wa Bwana. Tumeleta njaa na kiu ya kutaka kufunuliwa makusudi ya Bwana, ya kutaka kufunuliwa moyo wa Bwana katika jina la Yesu. That is what we are here desiring for in the mighty name of Jesus. Oh Father, carry us by the wave of the Spirit and take us deeper in the name of Jesus. Carry us by the wave of the Spirit for this season. Take us deeper, Lord. Take us deeper, Lord. Take us deeper. Take us deeper. In the mighty name of Jesus. Oh Father, take us with you. Take us with you. Deeper, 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 oh God. Deeper, oh God. Deeper, oh God. Katika jina la Yesu. These are the desperate times that cause for desperate moments in the presence of God. And that is what, my Father, we desire. In the mighty name of Jesus, the desperation of our times, by God, my Father, is to draw us. My Father, is not to give up. The desperation of our time is not for giving up. It's not for thinking of an eternity. The desperation of our days is to take us deeper. It's that which will take us deeper into the things of the Spirit in the mighty name of Jesus. Oh Father, the desperations that we have, may this take us deeper. May this take us more deeper, more deeper, more deeper, more deeper, more deeper into revelations, more deeper into spiritual insights, more deeper into the divine wisdom in the mighty name of Jesus. Oh Father, we hunger, we desire, we are thirsty, my God, for you, oh Lord, in the name of Jesus. Ya kwamba utaonekana, ya kwamba utaonekana katika kizazi cha sasa, katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, ujidhihirishe kwa majira haya, kwa nyakati zetu, tukujue Bwana jinsi ambavyo unaweza kutenda katika jina la Yesu. Najua Bwana wewe ni Mungu ambaye anafichua siri kwa wale wanaokutafuta katika jina la Yesu. We are a generation of them that seek. We are a generation of kingdom seekers. We are a generation of deep water merchants in the mighty name of Jesus. We are a generation of them that desire to see the miracles, to see the great wonders of our God in the mighty name of Jesus. That's why, Jehovah Father, we desire an awakening. We desire an awakening. We desire spiritual awakening, spiritual awakening, spiritual awakening katika jina la Yesu. Kwa wote ambao wamelala kiroho katika jina la Yesu, wakorogeke mioyo yao, wakorogeke mioyo yao, wakorogeke mioyo yao, wakorogeke mioyo yao. Watamani mambo, watamani mambo haijaonekana, watamani mambo ambayo yamepita ukawaida, yamepita ukawaida, yamepita ukawaida katika jina la Yesu.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.